Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo mara nyingi umekuwa ukitembelea na imekuwa inakupa majibu ya maisha yako katika maeneo yafuatayo: malezi, mahusiano, uchumba, ndoa, maendeleo binafsi, personal development. Umefika katika channel hii lakini bado hujawa member, unaweza ukabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na utakuwa permanent member. Every time tunapoweka kitu kipya utakuwa wa kwanza kukipata, alafu utasort out kujichagulia we mwenyewe unataka kujifunza kuhusu nini katika topic mpya unazozipata. Na kila wiki tunapandisha topic mpya kadhaa na tunataka kuongeza kupandisha ili kuhakikisha tunakufunza. Na we are proud of you and I'm proud of you, wewe ambaye unakuja mara nyingi kula madini huku. Ukitaka kuniandikia unaweza kuniandikia, na namba za ushauri pia. Ukitaka ushauri na kupiga simu kwa ile ushauri unaweza kuzipata hapa chini ya screen yako. Ninaomba nikupe topic inayosema majuto manne makubwa kwa wapenzi na wanandoa wengi. Majuto manne, four of them. Majuto manne makubwa kwa wapenzi na wanandoa wengi. Majuto yanakuja pale ambapo kuna kitu ambacho ulitakiwa kufanya hukufanya, alafu ule muda ukapita, alafu ukifika mbele unaanza kuangalia nyuma na ukasema laiti ninge, bora ninge, ningejua ninge. Umejuta. Na Waswahili wamesha confirm, wameshathibitisha kwamba majuto hajawahi kuwa mtoto. Majuto kila wakati, kila mwaka, kila mwezi, majuto ni mjukuu. Maana yake utakapofika kujuta unaweza kuwa kwenye position ya kushindwa kubadilisha hali tena. Sasa nakwambia hivi ili upunguze nafasi za kujuta. Juto la kwanza la wanandoa na wapenzi wengi, laiti ningemjua vizuri. Yamkini hata wewe unanitazama lakini umewahi kusema hii sentensi, laiti ningemjua vizuri. Wakati unasema laiti ningemjua vizuri, kisha piga show za kutosha, yamkini hayupo. Ndio maana wanasema ukiona manyoya hujui yameliwa. Wakati ukishaliwa, manyoya yameshatapakaa, ndio unasema hii sentensi, laiti ningemjua vizuri. Juto la pili, laiti ningeongeza muda tufahamiane. Nimesikia hii sentensi sana kwa wanandoa. Yaani laiti ningeongeza muda, tungekaa kidogo, ningemuelewa zaidi, yamkini nisingekuwa hapa. Ya ukisema yamkini nisingekuwa hapa, uko tayari, yani uko hapo, una experience, unakutana na hali yake na ugumu wake na matatizo yake na shida zake na cheating zake na kupiga kwake na kusengenya kwake na matusi yake, yote unakutana nayo ndani. Unasema laiti ningeongeza muda kidogo, muda kidogo wa kufahamiana, yamkini ningemjua vizuri, ningeweza kujua ni mkwepe vipi au nifanye nini. Laiti ningeongeza muda. Wakati huo huo muda wa kuongeza haupo tena. Juto namba 3, nilidhani atabadilika. Wanawake wengi sana ninaokutana nao wanasema hii sentensi, nilidhani atabadilika, nilidhani atabadilika, nilidhani atabadilika, nilidhani atabadilika. Kosa kubwa sana, that's a grave mistake. Ni bora uhakikishe unayatafuta na kuyaona haya mabadiliko kabla hamjaingia katika permanent relationship, katika mahusiano ya kudumu, kwa sababu mkishaingia utakuja kugundua kwamba wengi hawabadiliki, na wakibadilika wanakuwa wabaya zaidi, kwa sababu hata kule kuwa mbaya zaidi nako ni mabadiliko. Lakini je, haya mabadiliko yamekufavor wewe? Hapana, yamekuumiza wewe zaidi, lakini unabaki kwenye majuto, nilidhani atabadilika. Niangalie vizuri machoni, yamkini na wewe umewahi kusema hii sentence, hata kama sio kwa huyo ulionaye sasa hivi, lakini umewahi kusema hii sentence, nilidhani atabadilika. Watu wengine wananiambia nilidhani akishapata watoto atabadilika, nilidhani akishafika umri fulani atabadilika, nilidhani akishaoa atabadilika, nilidhani tukishafunga ndoa atabadilika, nilidhani akishapata kazi atabadilika. Don't cheat yourself. Juto la nne na la mwisho, Najuta kuto kuchunguza mapema. Wengi wameconfirm kwamba wamelalamika, wameumia, wamejuta kwenye hai. Najuta kuto kuchunguza mapema. Kitu kinatokea kwenye maisha yako, halafu unakuja kugundua kitu ambacho hukuwahi kufikiri, kumbe kimeanza muda, hakijaanza jana, hakijaanza juzi. Halafu ukimuuliza mtu anasema najuta kuto kuchunguza mapema, najuta kuto kuuliza mapema, najuta kuto kufuatilia mapema, najuta kwa sababu nilikuwa naona vitu kama hivi. Yani sio kwamba nilikuwa sio, nilikuwa naona lakini sikuwa nauliza. Najuta kutokuuliza. Nilikuwa nahisi, nilikuwa nasikia wakisema, wakiniambia kwamba yuko hivi, yuko vile, kwamba aliwahi kuwa hivi, aliwahi kuwa vile, kwamba ana hasira sana, anapiga sana. Niliwahi kusikia wanasema, hata ndugu zake, hata mama yake, kama kuna kitu alimwambia hivi. Najuta kutokuuliza mapema, najuta kutokuchunguza mapema. Wakati ukisema hivyo tayari umekumbuka shuka saa 1 asubuhi. Epuka majuto haya, kwa sababu kiukweli hayaendani na furaha, yanaendana na maumivu na machozi. Naitwa Chris Mauki.